Kwa upande wa elimu, wakati tukiingia tulikuta kuna kata mbili hazina secondary school. Tuko mjini na jambo moja kubwa la kuondoa umaskini ni kuwapa watoto wetu elimu. Tandale ina primary school nafikiri 4, lakini haina secondary school. Ina primary school 4, haina secondary school. Ukienda Kinondoni, kata ya Kinondoni hawana secondary school. Nataka nitoe pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nikiwa mbunge mara ya kwanza tunaapishwa, niliwachukua madiwani wote kuwapeleka Dodoma kwa gharama zangu ili tukazungumze na serikali yale mambo ambayo yanatusibu. Nawezekana nikawa ni mbunge wa kwanza, yawezekana, ambaye amechukua madiwani wenzake akaenda nao Dodoma kwenda kukutana na serikali. Mkutano ule ulitusaidia kupata fedha, na ndio maana nasema Mheshimiwa Rais, Mungu amjazie neema, neema, neema nyingi sana,
Kofi moja kwa Mama Samia, kofi moja kwa rais wetu.
kwa sababu sio secondary school peke yake, tukapata na kituo cha afya na hospitali pale Kinondoni, hivyo kuondoa ile shida iliyokuwepo katika jimbo. Lakini mgeni rasmi, niliwaahidi wananchi hawa kwamba nitahangaika tupate high school yetu. Jimbo hili ni kubwa, hatuwezi tukakaa bila ya kuwa na high school. Tunaondoaje umaskini wa watoto wetu na familia zetu? Naomba nikufahamishe, high school iko tayari kupokea watoto na majina yameshatolewa. Julai watoto wale wanakwenda kupokelewa. Makofi mengi sana. Sasa hivi watoto wetu wakifaulu form 4, kwa sababu tunazo shule, wakifaulu kwenda form 5 hawapati tabu tena ya kusafiri maeneo ya mbali. Wewe mtafutie tu mtoto wako hela ya muogo, anatembea anakwenda zake Makumbusho kwenye shule ambayo nataka niseme imetengeneza historia kubwa sana katika jimbo letu. CCM oye! Upande wa afya tumetia fora. Hakuna sasa hivi eneo ambalo halina huduma za afya. Wakati tukiingia tulikuta dispensary ya Magomeni bado haijamalizwa. Tulikuta dispensary ya Makumbusho haijamalizwa. Tulisimama kidete kuhakikisha hospitali hizi zinamalizika ili ziweze kutoa huduma. Huduma sasa zinatolewa, nafikiri ni mwaka wa tatu huu huduma zinaendelea kutolewa. Lakini vile vile tukajenga kule Kinondoni kituo cha afya kipya cha kisasa pamoja na jengo la mama na mtoto lenye thamani ya shilingi bilioni 1.6. Hivyo na ukichukulia maboresho ambayo yamefanyika ikiwemo dispensary ya Hana Nasifu, tumepata pale OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Tumepata fedha kwa ajili ya kutanua kituo cha afya Tandale na Kigogo. Ambulance tumepeleka kituo, hospitali yetu ya mkoa ya Mwananyamala inatia fora. Mheshimiwa, kama ni hoja ya hospitali na huduma za afya Kinondoni, hatumdai Samia Suluhu Hassan.
Huu wakati wa uchaguzi utafika, tutafanya uamuzi. La kwanza nataka niwakumbushe viongozi wetu wa matawi na viongozi wetu wa kata, niwaombe sana, acheni kubeba wagombea katika maeneo yenu. Kiongozi ukibeba mgombea kwenye eneo lako, maana yake wewe unawachagulia wajumbe wenzako maamuzi ya kikao kabla ya kikao hakijafika. Hilo ni kosa, hilo ni kosa. Watendaji na viongozi kwenye ngazi za matawi na kata, visubirieni vikao, wekeni hoja zenu, wekeni maazimio yenu, nendeni kwenye vikao, yafikisheni, jadilini, halafu atakayeshinda kwa hoja, huo utakuwa ndio uamuzi wa kikao. Ukitoka na uamuzi wako kwenye mfuko wako wa shati na kwenda kuwalazimisha wenzako wasimame kwenye uamuzi wako, huo sio uongozi ndani ya chama chetu. Kiongozi kwenye chama chetu ni mtu msikivu, mtu rahimu, mtu mwelewa, anayesikiliza na kujadiliana na wenzake, na lazima ajenge utamaduni wa kukubaliana kwa mujibu wa matakwa ya katiba yetu kwenye vikao halali. Sasa kama kuna mtu alikuwa amebeba diwani wake, mtu huyo asipoteze muda kwenye jambo hilo. Na nimefurahi sana, nimemsikiliza mneki wetu kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, amesema wazi kabisa kwamba Dar es Salaam wamejipambanua kwa wagombea wote wa kata 102, hawatobeba mgombea yoyote nje ya utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini sana kauli ya mneki, kauli ya mwenyekiti ndiyo kauli ya kamati ya siasa na ndiyo kauli ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Na hili nakushukuru sana kakaangu mneki, kwa sababu mlifika pahali kamati kuu ikae na hofu na baadhi ya mikoa kwamba ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka huko, watu hawadhulumiwi, sekretariat simamieni kwa karibu, ikibidi uamuzi wa mwisho ufanywe na sekretariat taifa. Hii maana yake kwamba mkoa huo uongozi hautoshi. Sitegemei kwa Dar es Salaam ilivyo, kaka zangu hawa, ueledi wao, uzoefu wao, sifa zao na umuhimu wao, wakafanye kosa hilo. Msiwape majaribu. Mnaotaka udiwani, subirieni wakati ufike, jengeni hoja zenu, nendeni kwa wanachama, mtapewa ridhaa, mtapata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.